Ya 1 kg. Na hiyo 1 kg kwa wholesale tunapana na 150. Wholesale tunapana na 150. Kwa retail tunafanya na 170.
Naam, nakwambia Kakuma kuna mambo kabisa. Hapa kuna wale ambao wanatengeneza sabuni. So tunataka kujua, je, hizi sabuni huwa zinatengenezwa China au zinatengenezwa Nairobi au ni wapi? Wacha tusikie mmoja wao aweze kutuambia. Ndugu, kuna wasikilizaji pale wako pale wanapenda kujua jina lako na wewe siku ya leo ni bidhaa zipi ambazo umeweza kuleta kwa maonyesho?
Okay, kwa majina naitwa Lebo Baraka. Ya mimi ni mtu wa Unsung Heroes Kakuma. Na tuko na project mingi hapa Kakuma. But for now tulikuja sababu ya marketing ya leo. Tumekuja ku expose, ku introduce Kakuma kama tunatengeneza sabuni. So hizi sabuni hazitoke mahali ingine, ni hapa Kakuma tu ndio zinatengenezwa na zitengenezwa na machines, unaweza kaangalia ziko well finished, but zinatengenezwa tu na mikono ya watu. So hao mama sisi ndio tunatengeneza hizi sabuni. So ni sabuni iko vizuri kwa kuosha nguo, kwa kuosha vyombo ya jiko, hata kwa kuogea viko tu sawa. So ni sabuni yenye iko kwa bei nafuu. Kitu tunataka tuangalie venye Kakuma kila mtu atakuwa na accessibility ya sabuni. Because every soap tunatumia hapa Kakuma inatokaga Kitale, Nairobi. Why sisi hapa Kakuma tuweze ka promote our talent? Na ndio maana tumekuja na hii project ya sabuni, tuangalie venye tunaweza kaanza produce sabuni hapa Kakuma. Yes.
Okay, kuna wale watu wengi ambao kabisa wao walikuwa wakizoea kuona kabisa sabuni huwa zinaletwa kutoka nje ya nchi. Hususa kama hapa kambini tulikuwa tukizoea kuona zinatoka UNHCR. Nyinyi ni kitu gani ambacho huwa mngependa kuambia waandaji sana sana wa sherehe kama hii ya leo ili mambo kama haya yawe yanafanyika?
Okay, sisi kitu moja tunaweza kaomba kwanza, tunasema kwanza ni vizuri, kwanza ni kitu muhimu walifikiria ku create hii opportunity cause ni big opportunity kwa sababu hapa Kakuma kulingana na jina yetu vinasema Unsung Heroes ni the voice of the uncelebrated. So Kakuma kuna watu ambao wanafaa vitu kubwa lakini hawajulikani. So kama wame create hii opportunity ya ku create hii kazi ni kwa sababu ya kuonesha hao watu wenye wako unknown wajulikane. Miongoni tukikuwa sisi watu wa masabuni hapa Kakuma watu hawajui kama sabuni zinatengenezwa. Obvious watu wamezoea vitu ya liquid soap, but bar soap watu hawajue. So tulikuja ili tuoneshe kama bar soap iko na kitu kama kwamba kwa mashirika kama UNHCR, hata ma partners wanahusika na sustainability, livelihoods, WASH. Kakuma kuna sabuni ziko hapa, wakuje tupate pamoja, tuangalie how we can lift up hii project na tuipeleke mbele. Hii project inaitwa Inua Soap na iko pale kwa kuinua youth empowerment, kwa ku create job opportunities na sustainable development. Yes.
Okay, kuna wale watazamaji pia ambao kabisa wangependa kujua bei ya sabuni kama hii. Unaweza inua sabuni hii kidogo. Kuna wale ambao wanafikiria huwa inatengenezwa China. Kuna wale wangependa kuweza kujua bei ya sabuni hii huwa mnauza kwa bei gani?
Okay, kuna hii bei ni ya sabuni, ziko varieties nyingi, kuna ya 1 kg, hata ukiangalia venye zinaandikwa hapa kwa ma boxes zetu, kuna ya 1 kg, kuna 600, 500 grams na 250 grams. So but hii ni ya 1 kg na hiyo 1 kg kwa wholesale tunapana na 150. Wholesale tunapana na 150. Kwa retail tunafanya na 170. So tunataka tuangalie kila mmoja atakuwa na uwezo ya kupata hii sabuni kwa bei nafuu. Because kwa market kwa hizo zinatoka Nairobi zinanunuliwa na 200 na 180. But kuna vitu tunataka tuangalie how we can reduce that cost so that kila mmoja akuwe na accessibility ya hii project. Ya hii product. Yes. Yeah.
Okay, kuna wale host community pamoja na wakimbizi ambao wangependa kujua pale ambapo mnapofanyia kazi. In case mtu akitaka kupata sabuni kama hii anaweza wapata kwa platform kama zipi au location gani?
Okay, tuna platform kama kwa LinkedIn tuko na platform ni UH Kakuma. Kwa email tuko na pia unaweza kupata kupitia through email, but kwa namba ya simu pia na location physical address ni Kakuma 2 zone 2 block 1. Hapo tu Gambela Road ni Atisha Films. Ukifika tu hapo Gambela, kwa hiyo ni community yetu already wanajua kama hizi soap ziko. So ukiweza tu kampuni inatengeneza sabuni iko wapi, watawaonesha compound hapo ndio kwenye tuko.
Asante sana ndugu yangu.
Asante sana pia.
Ndugu mpenzi msikilizaji, tulikuwa tumezoea kuona product kama hizi zinatengenezwa na wazungu, wacha tuseme na wazungu au nchi za wazungu huko kama Europe pia, lakini tumesikia kuwa Kakuma pia iko na watu ambao kabisa wamejaliwa na neema kabisa kuweza kutengeneza mambo kama haya sabuni. So bila shaka Wamefanya kazi nzuri ya kufikiria na Kakuma kuna vumbi kabisa. Wewe kama msikilizaji unayenisikiliza pale, usipigwe na vumbi pale, uende shule ukiwa na uniform ambayo haijafuliwa vizuri. Uweza kuwatembelea, wanasema wanapatikana maeneo ya Kakuma 2, Kakuma 2 hapo kabisa, bila shaka Tisha Film hapo kabisa utaweza kuonyeshwa mahali ambapo bidhaa kama hizi wanazitengeneza. Nami niko Michael Brown aka Michael the Journalist kuhakikisha kama msikilizaji pale, wewe unayenisikiliza pale na kunitazama na kuonyesha update kama hizi, nakwambia.